Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu Tanzania, kuna mambo mengi yanayojitokeza ambayo wachanganuzi wa mambo tunayaona ni sawa na nyuki waliojaa ndani ya mzinga, mzinga ambao ni CCM, na hao nyuki wamejaza asali, asali imejaa sana kwenye mzinga, na huo mzinga sasa kuna joto kali ndani, na hilo joto linawafanya sasa nyuki watoke nje. Kwa nini? Kwa sababu ndani hapatoshi, hapakaliki. Na kwa sababu ndani hapatoshi na hapakaliki, kuna wale tunaoona ya kwamba ndani ya CCM kuna mpasuko, na ule mpasuko ndio unaoleta mambo haya tunayoyaona, mpaka kumfikisha mama kwenye kutangaza kwamba ana chawa wake wanaomlinda asikosolewe. Ni kwa sababu ndani ya CCM kuna upinzani mkali unaotaka kumpinga mama kwenye uchaguzi mkuu. Hawa ni wale timu Magufuli ambao hawajapendezwa na uongozi wa mama. Wanamuona kama mama anapendelea upande fulani ambao sio upande wa Magufuli. Tanzania siasa zote zimejikita kwa sera za Nyerere. Lakini hawa wanafunzi wake hawa, akina Mkapa, akina Kikwete, akina Magufuli na sasa hivi Mama Samia na wale wengine walioko, hakuna anayemfikia Nyerere kwa uwezo wa kujieleza na kutosheleza kwa hoja. Yaani kwa maana ya kwamba kama Nyerere angefufuka leo, angewauliza watu wangu, mnapeleka wapi chama changu? Si nilisema kama ni kushindana, tushindane kwa hoja na hoja yenye nguvu. Yule ambaye ana hoja yenye nguvu ndio aishinde ile hoja nyingine isiyo na nguvu. Mbona mmefikia kiwango cha kutangaza kwamba mna chawa nyinyi? Chawa ambao hawatavumilia mkikosolewa. Nani wamewaroga kuharibu chama changu cha CCM? Chama kisichosikiliza maoni ya wananchi kitapotea. Huyo ni Nyerere sasa, kama angefufuka. Lakini kwa sababu Nyerere hajafufuka na hatafufuka, sisi tuliobaki ndio tunawaambia CCM, tunaona mnayumba. Mama Samia unayumba. Unatutangazia hadharani kwamba wewe una chawa na mashabiki wako ambao hawawezi kuvumilia ukikosolewa, na hawa watawavaa watu wengine. Sasa hii inatupa maswali mengi sana. Nchi hii tunaongozwa kwa chawa au tunaongozwa kwa sheria na katiba? Mama, kwenye ile kauli yako unatakiwa uirekebishe. Ungesema hivi, tunapoenda kwenye uchaguzi kila mtu atii sheria za uchaguzi. Na sheria za uchaguzi ni nini? Zinatolewa na tume ya uchaguzi. Pamoja na kwamba tume ya uchaguzi Tanzania sio huru, lakini hiyo ndiyo yenye sheria za kutuongoza kwenye uchaguzi. Na kama mtu atakiuka sheria za uchaguzi, mahakama zipo, ashtakiwe, polisi wapo, wakamate. Sasa mama, wewe ukisema kwamba chawa wako hawataweza kuvumilia, ina maana sasa hawa chawa wanafanya nje ya sheria, nje ya katiba. Je, nchi yetu hatuna katiba? Katiba umeiweka chini mama? Sio wewe uliye hapa kuilinda na kuitetea katiba ya Tanzania? Na kama ni wewe uliapa kuilinda na kuitetea katiba ya Tanzania, vipi leo uiweke katiba kando na uweke sheria zinazotuongoza kando, useme una chawa wako ambao hawatavumiliana na wale wanaokukosoa wewe, na hawa chawa wako tayari kumvaa yeyote? Huoni mama umetangaza vita Tanzania? Huoni umetangaza vita Mama Samia?